Mpendwa mtazamaji wa Global TV Online, tuko eneo la Chasimba, kitongoji cha Chatembo, kata ya Wazo Hill jijini Dar es Salaam, ambapo kuna mgogoro wa eneo kati ya kiwanda cha Wazo Oil na wakazi wa eneo hili, lakini wamepelekana hapa na pale. Mwisho wa yote, wananchi wamesema kwamba mwisho wa yote ni heri eneo hili ligeuzwe eneo la kijamii, yani wajenge shule pamoja na hospitali. Na wananchi unaowaona hapa wanakata miti kwa ajili ya ujenzi wa shule, wakidai kwamba watoto zao wanasoma eneo la mbali sana na wanalazimika kuvuka barabara kubwa na kugongana magari mara kwa mara.
Wote mnaotusikiliza na mnaotuona katika vyombo vya habari, tuna uchungu, watoto wetu wanagongwa mno, watoto wanagongwa na ndio maana nafika hapa kwa uchungu. Tunachotaka sisi ni shule, viongozi tunataka shule. Watoto wetu wanakufa, watoto wetu wanaumia, wanavunjika miguu, watoto wanatoka hapa kwenda kusoma mbali, wanaenda kusoma Kisanga, wanaenda kusoma Tegeta, wanaenda kusoma Boko, na wakati sisi viwanja tunavyo, tunaambiwa viwanja sio vya kwetu. Tunataka mheshimiwa tuambiwe hivi viwanja ni vya nani kama sio vya kwetu sisi wananchi? Kwa nini mnatunyanyasa? Kwani sisi ni wakimbizi? Tunataka haki. Tunachotaka sisi ni haki. Mimi naitwa Catherine Kamisa Machai, naongea kwa uchungu. Nataka shule, watoto wasome, na watakaposoma watoto na sisi tunafarijika. Mtoto anatoka hapa asubuhi anaenda shuleni, mama mzazi roho juu mpaka mtoto muone anarudi salama. Kisa tunaogopa magari.
Kwa jina mimi naitwa Hamisi Kulandera, ni mkazi wa eneo hili mtaa wa Wazo Chatembo, hapa tulipo panaitwa Chatembo. Eneo hili baada ya upimaji ambao ulifanyika na wananchi kurasimishwa rasmi na Mheshimiwa Waziri muhusika, Mheshimiwa Lukuvi, alitukabidhi eneo hili. Kwa hiyo hapa palipimwa kwa ajili ya maendelezo ya wananchi. Na baada ya hapo, kwa hiyo la msingi kilichoendelea ni kwamba itakiwa tukae na mwenyekiti wa serikali ya mtaa, lakini mwenyekiti wa serikali ya mtaa kuhusu maendeleo ya hapa tumejaribu kumuomba tukae naye tushirikiane naye kuhusu ujenzi wa shule. Vijana wetu wanapata tabu, wanasomea ng'ambo ya barabara kule, na kule kuna matatizo mengi, wamepata wengi vijana ajali ya magari kutokana na kuvuka barabara. Kwa hiyo eneo hili kwa sababu tulipima kwa ajili ya maendeleo, kwa hiyo sasa tumeamua rasmi tulipime kwa ajili ya kuweza kujengwa shule. Tunakusudia tujenge shule pamoja na zahanati na mambo mengine ya kimaendeleo ambayo yatafuatia baadaye.
Kijuni, mkazi wa hapa Chatembo. Lengo letu kuu hapa mpaka leo kukusanyika kwa watu hawa kama unavyoona mheshimiwa. Shida yetu kuu mheshimiwa ni shule. Sisi tuna tatizo kubwa kuhusu shule. Tumejitahidi sana kuzungumza na baadhi ya viongozi wa ngazi za chini, lakini tatizo bado linasimama pale pale, shule halipatikani. Viongozi waliopita mpaka hawa wanayekuja sasa hivi mheshimiwa, bado hatuoni juhudi zao za kutaka sisi kupata shule. Tatizo kubwa mheshimiwa, shule. Tuliandika barua tukamuomba mwenyekiti wa serikali ya mtaa haje hapa au tuwe tukaenda kwake, akatufukuza huyu bwana, hakutaka kukaa sisi pamoja na yeye ili tutengeneze maisha ya kuweza kupata shule, kwa sababu yeye ndio kiongozi ameingia hivi karibuni katika madaraka, lakini hataki kukaa na sisi. Tukaamua bora tuondoke, mizali yeye si mmoja katika uongozi wako. Tukaondoka tukaenda kwa mkurugenzi tukamfahamisha swala hili pia kwamba bwana, sisi tuna tatizo la shule na eneo tunalo, mheshimiwa, tunaomba tusaidie. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa akadai yeye ameenda Dodoma kuomba sehemu ya kujengea shule, anaomba sehemu ya korosho hapo, ili sehemu ina mwekezi, ameomba kule asbestos, ile sehemu ina mwekezaji. Sisi wenyewe shule tunaitaka kwa sababu eneo tunalo, ili eneo tuliokuwa nao tuna document nalo lote tunazo. Kwa nini huyu ahame atupeleke sehemu nyingine? Sisi eneo tunalo. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa anasema yeye amepanga ratiba ya kuweza kuweka watu wawekezaji hapo wa gesi wajenge magorofa, alafu wakishajenga magorofa baadaye wakiondoka ndio tupate nafasi ya kuongea nao tujenge tusome shule. Haya magorofa yanajengwa katika mfumo wa shule. Kwa hiyo tunasema mheshimiwa, tuangalie sana sisi hali yetu ambaye tuko hali ya chini. Viongozi wako wa chini hawa bado hawatendi haki kama unavyoedi mwenyewe, hawataki maendeleo ya wananchi. Kutoka hapa kwenda shule ambazo zilikuwa mbali, wanetu wanagongwa sana. Uenda mpaka Kisanga ni mbali, kutoka hapa mpaka shule ya Tegeta, Pius Msekwa, Kunduchi, Pwani, Boko, sehemu mbali. Na sisi tuna wanafunzi wengi, wanafunzi wanachelewa kwenda shule, wakifika naadhibiwa, wengine wanakuwa watoro, hawafiki sahihi wakati kamili.
Nakaa kijiji cha Chatembo. Kero yangu kubwa kabisa mimi inaniuma watoto wetu wa shule wanaotoka hapa kwenda Boko na kwenda Tegeta, wengine wanaenda Kisanga, wanapata ajali kila siku. Kwa hiyo naomba ndugu Magufuli, namuomba ndugu Gwajima pia na diwani wetu na viongozi ambao watu wanaotusikia, naomba atusaidie kero hii kwa watoto wetu wanapata shida sana. Ndio hilo langu la muhimu tu, sina lingine.
Ndio maana unalia.
Nalia kwa sababu nishawahi kuona mtoto anashuhudiwa anagongwa na gari na pikipiki, afu pikipiki ikakimbia ikamwacha mtoto pale. Akasaidiwa na wananchi mpaka kupelekwa shuleni. Shuleni walimu akamchukua ndo akampeleka hospitali. Sasa je, ingekuwa shule iko hapa, wangegongwa na pikipiki na asingepata maajali? Eneo tunalo, kwa nini wanatufanyia mtimanyongo mwenyekiti? Kero yangu ndio hiyo.
Wewe mwenyekiti ndo anayewafanya.
Mwenyekiti ndo anaotubania sana.
Mimi naitwa Ana Daudi. Mimi naitwa Ana Daudi. Ni kamati ya mjumbe, ni mjumbe msaidizi wa hapa Chatembo. Mimi ninalia sana. Kama juzi, kama mwezi wa 12 nimemsindikiza mwenyewe raia wangu mtoto akigongwa akitoka shuleni. Nimempeleka mpaka hospitalini mimi mwenyewe. Naomba rais utusaidie. Chatembo tunateseka. Tunaomba watoto wetu wanaumia, kama hao wataenda wapi? Wanavuka barabara. Wazazi wenyewe wa watu wa kuhangaika toka 12 na kutafuta ili mtoto akirudi ale. Hapo nakuta mtoto anaona unamsindiki. Naomba rais please, ndio kusoma tusaidie.
Wameanza kukata miti, wanadai wanataka kuanza ujenzi wa shule. Nikawaambia eneo lipi hilo? Wakaniambia Chatembo. Nikamwambia kwa sababu iko ndani ya kata yangu na wanachofanya wananchi ni kwa ajili ya maendeleo yao ya kata yetu, acha nifike nikawasikilize, kwa sababu ndio kazi ya kiongozi. Kwa sababu wakati wa uchaguzi nilipofika hapa kuzindua hili shina, mlinieleza kilio cha shule, mlinieleza kilio cha shule pamoja na zahanati. Na moja ya jambo ambalo nilikuwa naanza kushughulika nalo ni swala la shule mtaa wa Wazo. Lakini tukaanza kwanza na shule ya sekondari Benako ambayo inajengwa pamoja na kuongeza madarasa shule ya msingi Mivumoni. Lakini juzi nikapigiwa simu. Juzi nikapigiwa simu kwamba lipo eneo linaonekana linafaa kwa ajili ya ujenzi wa shule. Waliwasiliana na afisa mtendaji, watu wa idara ya elimu. Afisa mtendaji akanipigia, nikamwambia kama lipo eneo linafaa kwa ajili ya shule, hiyo ilikuwa ni moja ya ajenda yangu. Wakae kikao cha serikali ya mtaa, watuletee muhtasari, waeleze na eneo liko wapi, alafu mimi nitaitisha ODC ya haraka nikalisimamie manispaa, hela zitoke tujenge shule. Kwa hiyo nikiwa nasubiria muhtasari huo ili wiki ijayo niitishe kikao cha ODC, kwa sababu niliwaambia mkae mniletee na nyaraka zote ili tujiridhishe ya kwamba eneo lipo. Kama lilikuwa linamilikiwa na mtu, tuongee na huyo mtu, maana tumepewa maelekezo sasa hivi na wizara kwamba kama manispaa tusichukue eneo la mtu bila kumlipa fidia. Waziri wa Ardhi ametoa maelekezo juzi, na ndio maelekezo ambayo yanafuatwa kwamba kama ni eneo la mtu mnataka kujenga shule, mnataka kujenga zahanati, sawa, lakini lazima mkutane naye, mkubaliane naye, alipwe fidia, alafu ndio ujenzi uendelee. Kwa hiyo nikawaagiza kwamba mje kama ni eneo la umma, safi kabisa, tutakuwa nao mlolongo, na mimi naamini kwa nguvu yangu nitapush kule manispaa, tutaanza ujenzi wa shule mara moja, shule ya msingi. Kama eneo si la umma, ni la mtu, manake ni kwamba mnieleze ukweli, inisaidie kumjua ni nani, lina ukubwa gani, ili mradi wananchi wanaona linafaa, tumuite tuongee naye, na mimi ni push niingie kwenye bajeti, tukubaliane naye aweze kulipwa fidia.
Sasa nikiwa nasubiria hiyo taratibu, ndio nikapigiwa simu leo kwamba kuna eneo huko wananchi ndani ya mtaa wako wa Wazo, kata ya Wazo, Chatembo, wameanza hatua harambee za ujenzi wa shule. Jambo ambalo mimi kwangu ni zuri kwa sababu nimekuwa nikihimiza nguvu ya wananchi na natamani wananchi kujitolea kwa ajili ya maendeleo. Kwa hiyo alivyonipigia nikasema lazima niende leo, nilikuwa kwenye ratiba zingine. Kwa hiyo jambo moja tu ambalo nimekuja kwangu kabla sijatoa maelekezo mengine ni kutaka kujiridhisha eneo nimeshaliona, nadhani ndio hapa, si ndio hapa jamani au kwingine? Si ndio hapa eh? Kitu ambacho nataka tu mimi nikipate kutoka kwenu, kama mtamchagua mzungumzaji mmoja kwa niaba yenu, ni uthibitisho tu ya kwamba ili eneo ni la nani. Kama ni la mtu miongoni mwenu amekubali kulitoa nijue, kama lilikuwa eneo la umma nijue, kama ni eneo la mtu yoyote nijue, na tuone kwamba nini kinaweza kufanyika, kwa sababu maendeleo ya uhitaji wa shule ni makubwa na hakuna namna tutakwepa hilo, lazima tupate shule. Kinachotakiwa tu ni kufuata taratibu. Kama ni la mwananchi mwenzenu asije kuja kulalamika akasema baadaye diwani amemobilize wananchi wamepola eneo langu. Hayo mambo hataki tufike huko. Kama ametoa kwa hiari tujue na hizo document alizotoa kwa hiari. Kama ni la umma tujue na kujiridhisha kwamba kweli ni la umma, tuendelee na ujenzi wetu vizuri bila kuwa na vikwazo. Na ninaamini wako front kusimama na mimi kutetea ardhi ya wananchi. Si ndio wazee?
Bila shaka.
Nyie ndio mnaojua historia ya hapa.
Bila shaka.
Na mmesema ni eneo la umma.
Bila shaka.
Kwa hiyo asije akatokea mtu anasema alipwe fidia.
Sawa sawa.
Asi tunakubaliana?
Sawa sawa.
Kwa sababu lazima niondoke hapa na jibu moja.
Bila shaka.
Mimi ni mtu wa kusimama na wananchi wangu.
Tuko nyuma yako. Niko nyuma yako.
Sawa eh? Ili mradi tu nijue ni jambo ambalo limenyooka.
Niko nyuma yako.
Kama lina makando kando niambiwe.
Hakuna, hakuna.
Sawa eh? Sasa mzee,
Samahani diwani, nimekuja na jembe, usije ukasema nimekasirika.
wala ina neno. Hapana. Mimi si ndo maana nimekuja mzee wangu.
Nashukuru.
Mimi nimekuja kwa ajili ya maendeleo.
Nashukuru.
Sasa mimi niombe jambo moja. Sawa wananchi wenzangu? Hawa wazee hawa nitakaa nao Jumatatu, watanipa mawasiliano ya mtu aliyesimamia zoezi la upimaji huku. Nitafanya naye mawasiliano naye. Nijue mchakato wa upimaji wa ile eneo la umma umefikia wapi. Sawa eh? Tujue mchakato wa upimaji wa eneo la umma umefikia wapi. Anipe taarifa za kina. Na kwa sababu ujenzi wa hii shule kimsingi hata manispaa wanatamani tujenge shule ya msingi kwenye mtaa wa Wazo. Mtaa huu hauna shule ya msingi. Kisanga imejaa. Hakuna zahanati hapa. Kwa ile eneo kama ni kubwa tunaweza kujenga zahanati hapa, tukajenga na shule na kituo cha polisi hapa kwa ajili ya ulinzi. Wananchi wamekuwa wanakabwa sana kwenye uwanja, nimepewa kelele nyingi. Kwa hiyo ninaelewa changamoto iliyoko hapa. Mimi nitasimama na wananchi.
Amina.
Na uzuri nimeshanihakikisha na wazee wapo. Tutakutana hao watu wa ardhi, tuendelee na mchakato wa kujua kwamba kwa nini hapajapimwa, na kama hapajapimwa tupambane ipimwe eneo la shule liingie kwenye master plan, eneo la zahanati liingie kwenye master plan, pamoja na eneo la kituo cha afya. Naona pale pia kuna uwanja, kama litakuwa kubwa tuache na uwanja wa michezo ili iwe eneo la kisasa zaidi. Kwa hiyo mimi nitashirikiana na wazee pamoja na uongozi wa serikali ya mtaa na wachama niliokuja nao tulimalize hili jambo hapo. Mimi nitakutana na uongozi wa manispaa Jumatatu, tutakuwa na kikao tujue huko ardhi, lakini pia na pale manispaa. Tukishakubaliana na mkurugenzi, watatuma mainjinia, watakuja waone ukubwa wa eneo, alafu watachora ramani, tutatangaza tenda, tumpate mjenzi, na kama pesa zipo ujenzi uanze mara moja, watoto waanze kusoma kwenye shule. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo wale waliokuwa wanachimba msingi nadhani tusubiri kwanza. Si tufanye tu kusafisha eneo, tuondoe hivyo visiki, pawe safi kabisa, wakati mimi naendelea na huu mchakato mwingine na hao wazee wangu na uongozi wa serikali ya mtaa. Tuliahidi katika hilo wakati wa uchaguzi, tutasimama nalo. Sawa jamani? Au kuna mwenye taarifa nyingine juu ya umiliki wa ile eneo? Kuna mwenye taarifa nyingine? Hakuna. Basi mimi nawashukuruni kwa moyo huo. Naamini tutakapoanza ujenzi huu basi hamtarudi nyuma kama mlivyoonyesha leo.
Nikiripoti kutoka hapa Chatembo, Wazo jijini Dar es Salaam, naitwa Richard Bukosi wa Global TV Online.
Shangwe, shangwe, shangwe.
Shangwe linaendelea na Vodacom.
Ni mwendo wa kutoboa mpaka kieleweke. Jisombee bonus za dakika kama zote, MB za kutamba mitandaoni au SMS za mafungu kila unaponunua au kununuliwa kifurushi. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli kisha chagua nunua kifurushi au tumia M-Pesa na ufurahie shangwe la kipekee na mtandao wako super.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.